Sema hivi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwa kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Hapa bado anaendelea kuzungumza kwa habari ya ushirikiano. Ukisoma pia katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 34. Matendo ya Mitume sura ya 17 34 nasema, baadhi ya watu wakashikamana naye wakaamini. Katika hao alikuwamo Dionisio Mwareopago na mwanamke mmoja jina lake Damari na watu wengine pamoja na hao. Hawa walishikamana pamoja na Paulo katika umisioni wake. Paulo alikuwa misioni akifanya kazi ya Mungu. Asema wakashikamana naye. Katika utumishi lazima Mungu akuachilie mtu wa kushikamana naye. Na katika utumishi Yesu kwamba walienda wawili wawili au zaidi ya. Hiyo ndio desturi ya kiroho. Wawili wawili. Kila walipoenda walienda wawili na zaidi wengine wanaofuata nyuma, ila asiende mtu peke yake. Ndio maana nasema mtumishi wa Mungu Paulo alishikamana na baadhi ya watu waliokuwa wanaamini, waliokuwa washirika. Paulo si kana kwamba hakuwa na wafuasi wengi. Paulo alikuwa na wafuasi wengi sana, lakini alitafuta wanafunzi waaminifu walioshare mambo yao pamoja, aliowaambia tufanye hili, wakashauriana, wakashirikiana pamoja. Hawakumwachia Sauli tu, walimwonyesha na njia za kupita katika vijiji vya kuhubiri. Alipata watu waaminifu. Kwenye neno la Mungu lazima upate mtu mwaminifu ama mtaenda pamoja kwa uaminifu, mtaelekezana kwa uaminifu, mtaongea mambo ya Mungu kwa uaminifu. Atakuwa tayari kukushauri unapomuuliza maswali kwa uaminifu. So kuna wakati mwingine majibu yako utahitaji, utatamani mwingine akusaidie. Inawezekana yeye akawa na uelewa wa hilo swali na akatoa jibu, basi mambo yakishikamana vizuri na mambo yakaenda vizuri, kwa sababu wanashirikiana, wameshikamana, wana uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wawezaje kukaa na mtu ambaye hashikamani na wewe? Ni ngumu. Ngumu sana. Ngumu sana. Yaani ngumu, ni shida. Maana huna uhuru wa kusema naye, huna uhuru wa kuongea naye, huna uhuru wa kushare naye. Hata kama kuna jambo zuri utakaa nalo, uanguke nalo. Ukaona wanandoa ambao hawajashikamana na mume wake, mume anafanya kivyake, mke naye anafanya kivyake. Kama ni waajiriwa mshahara naye anafanyia jambo lake. Yaani hakuna ushirikiano, hamna taarifa ya fedha. Mwingine akimuuliza tufanye hivi, kweni hela ya kwako, achana na mimi. Mradi wameamka, wamepanda, wameenda kazini, wanakutana jioni. Kweni hela yako, achana na mimi. Mwingine anamwambia acha, kwa mshahara wa kwako, achana na mimi. Binti wa kazi ndio anaachiwa mafungu ya hela napi? Jikoni, kwenye drawer. Hello dada, utakuta hela hapo. Binti anaanza kupewa, simaanishi kwamba ni vibaya. Badala mama apewe fedha ampe binti, baba anatoka anamwacha mke wake chumbani, alafu anasema, anamwambia fulani Esther, hela ya matumizi iko hapa mezani. Mama akitoka, umeachia shilingi ngapi? 20,000. Ah, sawa. Na yule mama ni mpole, mnyenyekevu. Sawa binti yangu, basi katika hili fanya hichi, fanya hichi, fanya na hichi, hivi na hivi, itaweze kufanikiwa hivi. Haya, asante. Baadaye mwana, haya dada, waangalie watoto vizuri. Mama mwenye nidhamu na akili kichwani. Maana mwingine anaanza kumpiga binti na kumkasirikia, baadaye unakuta watoto wamelishwa sumu. Hujawahi kuona watoto wanalishwa sumu na mtu? Kwa nini ampe yeye? Watakuwa ndio ushirikiano. Ah, yeye hana kosa, yeye kaletewa, kapewa. Chuki yenu sio sababu nyenye kufanya nini watoto hao wapate shida, au huyu binti apate nini shida. Maana watu hao hawana ushirikiano, wamegombana, hawaongei. Sasa watu ambao hawaongei hawawezi kufanya maendeleo. Hawawezi kufanya maendeleo maana hawapatani, hawafiki mahali. Ndio mtu anabuda anasemaje, basi kama ni hivi ni bora tu kila mmoja awe na njia zake, ili nijue nimejisimamia mwenyewe. Na mwingine Mume haongei, mke haongei. Si kila ndoa inapotoka mwanamke anaondoka au mume anaondoka ni kwa sababu inawezekana hawaongei. Mtu anatafuta mahali pa kusema, haoni. Anataka seme na mume wake au na mke wake, haoni. Kwa hiyo mara nyingine anaamua kwenda kutafuta rafiki wa kuongea naye nje. Akiongea ndio anapata relief. Au anatafuta ushirika na mtu mwingine. Unashangaa mtu ameoa mke mwingine, au huyu mwanamke anaondoka sababu ya gubu ya mwanaume. Kila wakati limenuna namna hii. Machukizo, hachui amenuna. Akielekezwa yeye amekasirika. Akiulizwa baba fulani, viatu vyako nikubarashia, kwani wewe hujui, acha chochote, mimi nitavaa chochote tu. Sasa baba, niambie unachotaka kuvaa. Anarudisha mahusiano. Kwani viatu vioni, ukiamua piga vyote. Sio mama hichi hapa nitavaa hivi hapa mama, au nguo ndio nitakaovaa. Sema kweli kuna ushirikiano. Chochote hicho wewe chukua chochote tu, piga brush. Sio sawa. Unakuta sasa mama anaanza kuumia, sema inawezekana kuna mtu nje hata kama hayupo. Anaanza kusema sasa bora tu niondoke nimwachie. Unakuta na yeye sababu hana hekima anaacha watoto, au kama hani binti hajapata mtu anasema naondoka kuliko kushikamana na huyu mtu. Nazidi kukonda, nikiangalia makosa sioni, nikiangalia shida yangu nini sichui, ananinunia bila sababu, haongei na mimi, narudisha amani, haitafuti amani. Sasa wa nini? Bora nimwache tu na nyumba yake. Unashangaa mtu anakuambia mimi sipo, nimerudi kwetu, kumbe kapanga Kimara. Na unakuta wakati mwingine anasemaje, mimi nataka talaka. Anakuvulia na pete anairusha. Akishairusha ile pete, oh basi rudi tuyatengeneze. Kuna mtu alisema hivi, ukianza kuona mtu ameshaondoka mpaka amekuacha, ujue tayari alishaondoka kwenye hisia, ile alikuwa anasubiria aondoke kimwili. Yaani tayari alishaondokaga, hayupo. Yaani kitendo cha kubeba begi na kuondoka au kitendo cha kubeba pochi yake na kuondoka haimaanishi kwamba ndio siku hiyo ameondoka. Alishaondoka siku nyingi, hayupo na wewe. Kwa hiyo usiendelee kumng'ang'ania. Ni sawa na unataka kurudisha mtu ambaye alishaondoka kwenye hisia, kwenye ufahamu, hakuthamini, hakuelewi, alishaondoka. Kwa sababu inawezekana anapoondoka anaenda kutafuta labda kwa akili zake kilicho bora zaidi, kumbe inawezekana anaingia kwenye matatizo. Mtu anapoondoka leo kushikamana na wewe, anaotoa ushikamano na wewe, haimaanishi kwamba ameondoka leo. Kihisia alishaondoka, ila hapo alikuwa na mwili tu, lakini yeye hayupo na wewe. Kwa usipate shida ya kujisumbua wewe na wewe, ondoka kimya kimya na unyamaze kimya. Ndio mtu anakuja kushtuka, anaanza kupata ugonjwa wa moyo. He, imekwaje? Mbona hivi? Alishakuacha miezi 10 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana hajashikamana na wewe, alisha disconnect, alishatoa disconnection. Mtu anaanza kufanya biashara nawe si kana kwamba ameacha siku hiyo, alishaacha siku nyingi. Ila anachofanya kwamba siendi kwenye biashara kufanya na yeye. Hujaona binti wa kazi anakuambia, mama, mimi naondoka wiki ijayo, naomba nikuandae niondoke wiki ijayo. Sio kwamba ndio anakuambia siku hiyo, tayari huko nyuma alishaandaa kwamba anafanya nini, anakuacha, anaondoka. Yaani hata kama umbembeleze kiasi gani, wazo alijaanza siku hiyo, hajashikamana na wewe. Inawezekana ni miezi 6 iliyopita alishahama kwenye hisia ya kukaa kwenye kufanya kazi kwako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kila eneo alishahama. Usianze kusumbua kichwa, mwambie haya, kwaheri, ondoka. Mungu akubariki, tumeacha kwa amani. So yeye alishaondoka, hayupo na wewe. Kwa hiyo yule mjinga anaanza kuumia hivi, kwa nini anaondoka? Kwa nini? Mbona ilikuwa hivi? Mbona tunaishi hivi? Yeye hata kama ukifanya jema alishaondoka. Ndio maana walikuwa wa kwetu lakini si wa kwetu. Walikuwa wa kwako lakini si wa kwako tena. Shetani alishamchukua. Kwa hiyo unaweza kupata tatizo. Kwa hiyo anasema kwamba wakashikamana naye hawa watumishi, wakashikamana na Paulo, wakaongea na Paulo. Paulo alikuwa na wanafunzi wengi aliokuwa kuwafundisha kazi, aliwaweka pena. Wengine alikuwa wanafunzi, Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi wa siri, wengine wa siri. Alikuwa na wanafunzi wa siri wa kulipress kwamba huyu akienda kinyume anamweka, anamchukua mwingine anamweka. Usishangae kuna watu wanaanza kugeuka kwenye maisha yako, usikusumbue.
Watu wanaweza kugeuka kwenye utumishi wako, sikusumbue. Hata Yesu ilimtokea kwa Petro. Na waliokuwa wanamjua Yesu vizuri, Petro. Kwa hiyo usipate shida. Kwenye utumishi wako unaweza watu wakakusema vibaya, sikusumbue. Na wakikosa maneno wanaweza kusingizia uongo na kuanza kuchafua utumishi wako, isikusumbue. Yesu mwenyewe walisema kwamba amekuja kuharibu taifa la Israeli. Lakini baadaye ukweli ulionekana tu. Ukweli ulionekana. Isikusumbue. Isikusumbue. Hata wakitafuta kiki kwako isikusumbue. Wewe songa mbele. Maadamu Yesu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Simama na Yesu. Shirikiana na Yesu. Samehe njiani. Kuna makosa samehe. Sikae na uchungu. Maisha haya ni nini? Ardhi tunatembea ni ngumu sana, lakini ukidondokea inakuvunja. Ardhi hii ukikanyaga ni ngumu sana, lakini ukidondokea inakuvunja. Na watu wengi wameipenda dunia. Nasema ardhi, the land, anasema Yeremia, anasema nchi, nchi, sikia neno la Bwana. Anaposema nchi kibibilia ni ardhi. Sikia neno la Bwana, ulilainike, utoe mavuno, ulete baraka, ulete amani, utoe laana kwenye ardhi kama ya Kaini alivyomwaga damu ya mdogo wake. Ardhi ni ngumu. Ardhi tukilima tunafanikiwa, tunapata chakula. Lakini hata nasema kwamba mtu anapogongwa na gari, sio gari imemvunja, kinachomvunja ni nini? Ardhi. Sababu ardhi ukiangukia kwa nguvu, mifupa yako inafanya nini? Inavunjika. Pikipiki tu kikupushi tu kwa pembeni hivi, ukienda kuanguka, si kana kwamba pikipiki imekuvunja. Kilichokuvunja kwa sababu umepushiwa na ile pikipiki, ukaenda kuiangukia ardhi kwa nguvu, inavunja mkono, bega linavunjika. Ardhi. Watu hawajajua maana ya ardhi. Ndio maana watu ambao hawashikamani na Yesu wanasubiria kuvunjwa na ardhi, wanasubiria kumezwa na ardhi, maana wana shingo ngumu, maana wana kiburi. Ukamtume mtu mwenye mawazo njiani uone, anaweza kangoa na pikipiki. Nakwambia atakuwa anatembea tu, maana anafikiria tu ndoa yake namna hii, mume wangu amefanya, hajui kwamba kashaingia barabarani, kagongwa. Ndio maana mtu akishakuwa na shida namna hiyo, anaambia tulia kwanza. Naomba leo usiende mahali kwa sababu nimekuwa na uko sawa. Kaa. Angalau a refresh mind. Mtume barabara anaweza kusambulia mauti. Akapata shida. Maana moyoni hana amani. Kwa ardhi inamwambia sio nikanyaga mimi una kiburi wewe. Sasa twende uone. So amekosa ushirikiano na nini? Na ardhi. Ndio maana imemvunja. Imemfanya mpaka imemvunja mifupa, imempasua kichwa, imempokea, imemzika, imemtafuna, amekuwa mavumbi ya ardhi inayotoka juu na kuwa fertilizer ya udongo mzuri utakayepandwa. Kwa sababu mwanadamu ni mbolea. Wanasema mwanadamu mwili wake ukizikwa, nyama zile hazibaki chini, huwa zinanyanyuka. Ardhi ina tabia kupanda, inautema ule mwili. Kilichoko ndani mifupa ndio huwa inabaki pale, lakini nyama zile zinakuwa ni udongo. Na ule udongo nashangaa, hujawahi kuona kwenye wale walioko vijijini ambao makaburi hayajasakafiwa pembeni. Na ukienda kwenye makaburi unaona majani yanavyomea. Si unaona yanavyokuwa na fertilizer nzuri? Kwa sababu sisi ni mbolea. Mwili wako na madini ya chumvi chumvi. Yaani zile nyama huwa zinapanda, zimeoza, zina mbolea hatari. Sio kaanza kuwa watu mkaanza kufanya mbolea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienda kwenye makaburi, kwenye ardhi ya kutama, yani kweli majani kama haya, yani yana rutuba, yanamea. Wanaenda kufanya usafi wa wakati ule wa mwezi wa 4 ule, kufanya kulipa makaburi, kusakafia na kufanya nini pale, ili angalau sio wanaabudu, wanasafisha mazingira yawe safi. Angalia nini majani yanavyokuwa kwenye lile kaburi la huyu aliyezikwa pale, sababu yeye ni mavumbi ya nini? Pia ni nini? Mbolea. Sisi ni wanadamu. Ishi maisha matakatifu, usibebe vitu moyoni. Najifunza kitu. Ishi maisha ya kuachilia. Kiburi kisiwepo kwenye maisha ya utumishi. Mungu anatuonya kutoka madhabahu na anatueleza kila siku. Kwa hiyo wapendwa, tafuta amani na watu wote, ndipo mema yatafanya nini?
Yatakujia. Biblia inasema ukitafuta amani na watu wote, mema yatafanya nini? Yatakujia. Utakutana na watu wema, mazungumzo mema, fedha njema, connection ya fedha, watu sahihi. Ukamwona mwenye kiburi anaanza kuvuta bangi, maana amekosa ushirika na watu. Kila mmoja huyu chana naye huyu, ni bora hii hela kabisa, bora hata nikampa tu hata mtu huko njiani kuliko huyu. Anakosa connection na watu. Tabia zile character zinamsababisha, zinamcost, kwa sababu sisi tunategemeana kama watu. Kama utaharibu mazingira ya watu ulionao. Tunaye hapa mtumishi yuko kwenye mambo ya fedha, anajua kauli ya kwanza ni kwenye biashara yake lazima awe na polite language ili kuwavuta wawekezaji waje waweke hela kwenye benki yake, ili walete na kuambia mimi nikikukopesha riba tarehe fulani ulete mama tafadhali. Anampa kwa polite language, lakini siku wakati anachelewa anabadilisha lugha kwa sababu amepoteza, anataka kupoteza fedha yake. Ni kweli. So siku ya kwanza anatengeneza connection vizuri na watu. Wakati wanapochelewa lazima uwe nini? Mkali, maana ukichelewa anapoteza fedha. Inapotea kweli, unabaki empty. Na mtu anakaa na lako bila sababu. Kwa hiyo ninachozungumza ushirika. Nimetoa mfano kwa watu wa fedha. Yaani kutengeneza connection. Sisi ni wanadamu, tunategemeana wote. Ukitegemeana na mtu mwenye akili na utakuwa na akili. Wale wenye ushirika na mabangi wanakuwa kwenye vijiwe vya bangi. Wale wenye uzinzi na roho za uasherati na tabia mbaya nao wana tabia zao, wanakaa huko. Na hakuna wanachokipata. Ni bora ukashia mazungumzo yenye profit, yenye faida. Results inaleta faida na kuleta baraka. Shikamana na watu sahihi kwenye maisha yako. Shikamana na watu ambao wamekuwa ni destiny yako. Shikamana na walimu wako wanaokufundisha ili uweze kutoboa kwenye elimu yako. Shikamana na mume wako kama mnaelewana, na kama mjaelewana rudisha amani ya ushikamano kwa jina la Yesu. Yaani hata kama anakataa hiyo kola imekaa namna hii, we mlazimishe hiyo kola. Mwambie leo lazima nitengeneze. Yaani hata ukikataa lazima hii kola imekaa namna hii baba. Niache. Maana si ana ushirika, we niache. Niache Bwana. Unatengeneza kola unanijua mimi wewe.